Wanaume wote wenye mko na mabibi, wanaume wenye mko na washikaji wenu, nataka mnisikize vizuri na msikie hili mliweka maanani sana wanaume. Hili ni kuhusu hiyo kujenga boma. Naomba tu msikize vizuri, msikize vizuri na muweke maanani, muiweke akilini vizuri. Siku utakuwa mwanaume unaona pengine umeachana na mshikaji wako ama mshikaji wako hakutaki. Mshikaji wako hakutaki kabisa. Hana maana na wewe. Na wewe mwenyewe unaangalia unaona, hapa mimi nimeinvest hivi, mtu nimemlisha hivi, chips zangu, kuku zangu, mpaka akamea makalio, mpaka akawa ako sawa. Mtu amenona. Sasa mimi nitamwacha vipi aende? Uanze kumfuatafuata. Na yeye ako na mipangilio mingine na wanaume wengine. Wewe unamfuatafuata tu. Hapa na hapa unamfuata. Wacha nikuhakikishie mwanaume, utakuwa unafuata kifo yako. Wewe huwezi kumweka huyo mwanamke ati standby, ati wasiwasi, hawezi kuwa na yule mwanaume anataka sababu yako, ati unamfuatafuata. Utakufa, utakufa vibaya. Achana na huyo mwanamke kabisa, endelea na maisha yake. Ukimfuatafuata, hauna bahati mwanaume. Mwanaume, nadhani umenisikiza vizuri. Wachana na huyo mwanamke aende kabisa. Kama anataka aende, wachana na yeye aende. Fuata vitu zingine, lakini si yeye. Manake yule ni mtu wa kwingine. Ni mtu ambao hamuna ukoo na yeye. Si damu yake, si damu yako, na si damu yako kabisa. Hamuna ukoo, hamuitani chochote. Wachana naye aende. Kama mmekosana, wachana. Usimfuatefuate, usimwekee vikwazo. Mpe haki zake kama mwananchi. Mpe haki zake kama citizen wa planet Earth, akae vizuri kabisa kabisa mwanaume. Kuna vitu ambavyo vinaua. Unaona, kufuatilizia mapenzi ni sawasawa na kufuatilizia kesi ya shamba ama kufuatilizia pesa. Hapo maisha yako iangalie vizuri. Usijaribu kufuatilizia hizi vitu. Usifuatilizie mapenzi, usifuatilizie kesi za shamba. Hivyo vitu usifuatilizie. Mambo ya mapenzi ukiwa imefika mwisho, wacha ikae ikiwe mwisho. Na ukuwe tayari kumpoteza, usiwe na wasiwasi. Hivi nakwambia hivi mwanaume, manake ni mambo yenye nimeyashuhudia. Kama imefika mwisho, imefika mwisho. Usimfuatefuate, hata usimwekee vitisho, usimtishe tishe, wachana naye kabisa, utafungwa, hata utafungwa. Wachana naye na ushughulike. Sawa sawa wanaume, tumeelewana? Tuko hivi tumesema takataka ya leo, venye amekurusha kama takataka, usijali, takataka ndio mwisho inakuanga mbolea. Na hii mbolea tunajua kazi yake ni kumea mmea mwenye rutuba. Kwa hivyo wewe uko takataka, lakini kuna mtu atakuja hapa akuokote, aone tu amepata kitu kizuri. Yule tajiri akirusha sima hapo, yule kijana wa kuokota takataka akija akipata sima huwa anaiokota na anaona amepona, anaenda kuila na anashiba. Kwa hivyo hata kuna mtu atakuja kuokota pale, manake umeachwa, na ataenda kukaa na wewe ajisikie vizuri, hata utasahau kuhusu yule mwingine. Usifuatafuate mapenzi.